William, wanajeshi walikukosea wapi? William, hao wanajeshi walikukosea wapi? Ndio nataka kuuliza. Saa hii unawaletea Ebola kwa airbase yao. Hao wanajeshi, they have been peaceful. Saa hii unachukua wagonjwa kutoka Amerika unakuja kuwawekea quarantine kwa airbase yao. Hao wanajeshi walikosea wapi Kenya? My friend William. Hao wanajeshi wao ndio host ya Ebola Kenya. Kwani unadharau aje wanajeshi, William? Yaani an Air Force officer, KDF officer anakuja kuhandle wagonjwa wa Ebola kutoka Amerika. William, hii wanajeshi wa Amerika wako na meli zao za kivita zenye zinazunguka Indian Ocean. Mbona wakuweka hapo? Kwa sababu ni wanajeshi. Why risk the lives of our officers kwa only 1.7 billion shillings? William, you are very heartless. Wanajeshi tena umewafanyisha kazi ya mjengo. Wao wanafanya kazi ya mjengo Kenya. Yaani umedharau wanajeshi mpaka siku ingine ukawanyang'anya chakula na hata huku waongezea pesa kwa hiyo mshahara yao. Nani alikutuma William kuje utese wanajeshi wetu wa Kenya? If this thing out, hii kitu ikileak itaanzia familia za wanajeshi wote washikwe na Ebola. Alafu sasa hao familia ya wanajeshi washikishe tena relatives wao. William, you cannot tell me that hao wagonjwa wa kutoka Amerika wenye wanakuja kuwekwa Laikipia, hakuna mtu mwenye anatoka nje aende chakula, hakuna mtu mwenye anatoka nje aende madawa, hakuna mtu mwenye atatoka nje aende supplies. William, you have to think, and this time round you have to think big because haitakuwa kila siku wanajeshi unanyanyasa. Kwani walikukosea wapi wanajeshi? William, ng'wania yukinye iraben amitwogik aini teksote teche korik korik sipitalishek. Ni shida gani? Walikukosea wapi hao watu? Wamekuvumilia, umekata chakula yao, wamevumilia. Umewafanyisha kazi ya mjengo, wamekuvumilia. Saa hii tena unaenda kuwaletea wagonjwa ugonjwa. Unataka William Moktana, hao wanajeshi ndio uti wa mgongo wa hii nchi. Hao ndio wanalinda hii nchi. Anything ikitokea, they must be alert. So these medics ya wanajeshi, they'll be babysitting wazungu. What kind of colonialism is this one? Mnaanza na wanajeshi, mnataka kuwaua wanajeshi. Sitawaambia kila kitu. It's time to say no. Enough is enough. Enough is enough. Na hata sisi hatutavumilia wanajeshi wetu wakidhulumiwa. Why? How? Kwani wako na makosa kuwa na uniform? No. William, ibwat komie tuguchu ya. Mochop ibwat ine komie. Watu wamekataa wagonjwa kutoka Amerika. Watu wamesema hawawezi letewa wagonjwa hapa Kenya. Na William, wacha nikwambie kitu moja. Watu wakikataa huwezi force. Na ni their sovereignty. Unajua sisi watu wa Kenya tulipata uhuru 1963. Na ile uhuru tunataka kuitumia vizuri. So William, watu wamesema hiyo quarantine irudishwe huko kwao. And kama US wenyewe hawataki wagonjwa, William, unakuja kukubali wagonjwa. So unaona there is something wrong.
Alafu let me tell you, US kuna meli zao za kivita zinazunguka Indian Ocean, inaenda Pacific. So kusema quarantine, watataka kuweka quarantine, wanaweza toka hapa Congo waingie kwa meli yao hapo tu Pacific ama Indian Ocean, because kuna meli zao zinazunguka. So hizo meli wacha waweke hiyo meli moja ikuwe quarantine. Kama Amerika ni mbali. Kama Wakenya wamekataa, wamekataa. Kotini pia imekataa. So hakuna haja ya kulazimisha. Watu wakikataa wamekataa, hakuna haja ya kulazimisha. And William, decision ya Mkenya ni mwisho. Alafu siku ingine kama kutakuwa na vitu kama hii, wacha tufanye public participation, uliza watu kama watakubali kwanza, because hata wewe I don't think utakubali wagonjwa kwako. Hakuna mtu atakubali hiyo infectious disease. So Wakenya wamesema wagonjwa hapana, kila mgonjwa akae kwao. Kama wewe ni mgonjwa, wewe kaa Kenya. Kama wewe US ni wagonjwa wakae US kwao. US wenyewe hawataki wagonjwa waingie kwao. Wako na stretch of land yenye hakuna watu huko Nevada, mbona wasipeleke wagonjwa huko? So William, watu wamekataa, na watu wakikataa wamekataa. Hakuna haja ya kulazimisha, William.